Kuwa bonde la Mzakwe, eneo tulilopo hapa, ndiyo chanzo kikuu cha maji katika mji wa Dodoma. Vijana hawa katika kipindi chote cha mafunzo yao wameweza kusaidia kikosi kuzima moto uliokuwa ukitokea mara kwa mara. Pia wamesaidia kuweka mkuza, yani fire breaks, katika bonde hili ili kuzuia athari kubwa ya moto katika hifadhi hii. Ombi letu kama kikosi kupitia wewe mgeni rasmi kwa wasimamizi wa bonde la Mzakwe ambalo ndio chanzo kikuu cha maji jiji letu la Dodoma, kama nilivyoeleza hapo awali, eneo hili lilindwe kwa kutumia drones. Nafikiri kwa Kiswahili ni ndege isiyokuwa na rubani. Okay? Ndege isiyokuwa na rubani. Kwa kufanya hivyo, tutafanya doria kwa muda mfupi kwa ufanisi na kuweza kufika eneo lote la hifadhi ya bonde.
Limewekwa alama za kuonyesha mpaka wa bonde sasa hivi, lakini nimeshuhudia pia barabara zikiwa zimewekwa kutenganisha maeneo mbalimbali ya bonde. Nitoe wito wananchi wanaoishi kuzunguka eneo hili wachukue wajibu wao wa kuwa walinzi wa eneo hilo muhimu, kwa sababu swala la ulinzi wa nchi na ulinzi wa rasilimali za nchi ni swala la kila Mtanzania. Lakini niwaambie, ambaye hatatimiza wajibu wake akaendelea kufanya uovu katika eneo hilo, sisi tumejipanga kuchukua hatua tukishirikiana na jeshi la JKT 834 Makutopora. Leo nimepokea ombi la kuenda na sisi kisayansi hapa kutoka kwa mkuu wa kikosi, na mimi niseme nimepokea jambo hili, na hakika ulichokisema ndicho kinachotakiwa kwa sasa. Nchi yetu na dunia inaenda kutumia tehama kila mahali. Ulinzi wa kufukuzana mtu mmoja mmoja utahitaji askari wengi, lakini tukianza kulinda kwa vifaa vya kisayansi, umesema tutafute drone, ni wazi kuwa hatutahitaji askari wengi, lakini tutaona hata watu walio maeneo ya mbali. Na mimi nimelichukua hilo, tutashirikiana na Wizara ya Maji kuhakikisha kuwa drone za kulinda bonde la Mzakwe zinapatikana.
Vijana mnaohitimu, niwaombe pia mtambue kuwa ninyi ni muhimu sana katika taifa. Ndiyo maana serikali inatumia gharama kubwa kuandaa hadi hatua hii mliofikia. Pamoja na mafunzo mlioyapata, pia mzingatie utunzaji wa afya zenu, kwani afya ndiyo msingi na mtaji mkubwa kwenu. Mjiepushe na vitendo vya uvunjifu amani, ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya, ulaji wa vyakula au utumiaji wa vinywaji vyenye kuhatarisha afya zenu.